Kwa muda mrefu tumekuwa tukibadilishana uzoefu na OSHA na utendaji wetu unalingana sana. Tofauti ni kwamba sisi kule bado ni idara, wao ni wakala, lakini hilo halikwazi sana. Tunahitaji wafanyakazi wenye utaalamu tofauti. Yaani tukihitaji engineer kwa mfano, mechanical engineer, tukihitaji kumstreamline kwenye boiler inspector, tunahitaji kwenda kwenye boiler inspection. Tukihitaji mechanical engineer kwenda kwenye lifting equipment, tunahitaji mtu ambaye ataweza kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo sisi hatuja kuwa na upana huo wa wataalamu kwa sababu wafanyakazi tulionao ni wachache. Kazi nyingi tunazifanya, lakini tukija kwenye masuala yale ya special inspection kama boiler, lifting equipment, tuna share na wenzetu. Wanakuja wanatufanyia au tunafanya kwa pamoja, kwa sababu sisi bado hatuja kuwa na certified boiler inspector kwa mfano, hatuja kuwa na certified lifting equipment inspector. Masuala mengine ya general inspection hayana shida. Kuna baadhi ya taasisi kidogo wanaona kwamba kuinvest kwenye usalama na afya kazini ni gharama, na kwa hivyo inakuwa shida kufuata ile sheria, lakini tukianza kuwakagua na utaratibu wetu wa ukaguzi, mara nyingi wanakwenda vizuri tu kwenye usalama na afya kazini. Kwenye masuala ya kazi mara nyingi hatupelekani mahakamani moja kwa moja, tuna dialogue, tunakupa nafasi ya kurekebisha, tunakupa nafasi ya kurudia tena kujirekebisha, tunakuwekea injunction tukiona huendi vizuri, tunaweza tukakufungia kufanya baadhi ya shughuli. Sasa tukiona tena umekuwa msugu kiasi hicho, ndio tunakupeleka mahakamani. Na mara nyingi mmesikia OSHA wakisema kwamba kesi zote zilizokwenda mahakamani zimerudishwa OSHA kwa ajili ya kufanywa marekebisho. Kwa hivyo mara nyingi hatupotezeani wakati kwenda kwenye mambo mengine ambayo tunajua kwamba yanaweza yakarudishwa kwetu. Ni vyema tukaishiana huku huku. Nafikiri hiyo inajenga heshima zaidi. Nyumbani siku hizi tunapikia gesi. Tulipokuwa tunapikia kuni na mkaa, wazee wetu walikuwa wanajua moto ukianza kuleta tabu, maji yapo.
Sisi tunafurahi kwa sababu watu wanaona jinsi ambavyo tunafanya na wanaona tunafanya vizuri, lakini pamoja na kwamba sisi bado tunaona tuna safari ndefu kidogo, sisi tunafurahi kwa sababu kwa mfano wale watu wa Zimbabwe walikuja hapa kwa sababu wale wana mchakato wa kutaka kuwa kama sisi, wakatoka kule Zimbabwe wakaja mpaka hapa kujifunza, na walipokuja hapa tulifurahi sana kuonekana kwamba na sisi kuna kitu tunafanya. Kwa hiyo hata wenzetu wa Zanzibar walipokuja tunafurahi na inaonekana kwamba tuko kwenye njia sahihi. Kwa maana hiyo ni kwamba tutaendelea kufanya jitihada kubwa zaidi ili tuweze kupata watu wengi zaidi wa kuja kujifunza jinsi ambavyo tunafanya vitu vyetu hapa ndani.
Unajua.
Kuimarisha afya na usalama mahali pa kazi kwa wafanyakazi ni safari. Sisi safari tumeshaianza na sasa hivi bado tuko njiani tunakwenda, na kitu ambacho tunatarajia kufanya ni kwamba tunataka tuone OSHA inakuwa taasisi kubwa ambayo itakuwa inashindana na hata dunia. Tunafahamu kwamba OSHA zipo katika nchi za Ulaya, zipo hizi nchi za Afrika hizi nyingi tuko sambamba. Kwa mfano kama Zimbabwe nao walikuwa mbele, tumeshawapita. South Africa wako mbele, tunataka tuje siku moja tuwapite. Wenzetu wa Kenya ni sawasawa na sisi. Nchi kama Burundi na Rwanda wao wako nyuma kidogo, lakini nao wako njiani kutufuata sisi tunakoelekea. Sisi tunataka tuone siku moja OSHA inakuwa taasisi kubwa sana ambayo kila mtu anatamani kuja kufanya kazi OSHA. Changamoto tunapambana nayo ni uelewa mdogo wa waajiri. Unapokuwa unawaambia vitu ambavyo wanapaswa kufanya kulinda afya za wafanyakazi, wanakuwa bado hawaelewi vizuri. Kwa hiyo sasa juhudi zetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawaelimisha kwanza waajiri waweze kuona umuhimu huu wa afya na usalama mahali pa kazi, na wale wakishaelewa sasa nguvu yetu itakuwa ni ndogo sana. Nilikuwa nawaeleza waheshimiwa wawakilishi hapa kwamba tunataka tuondoke ile kufuata mtu nyuma kwamba atekeleze masuala ya afya na usalama mahali pa kazi. Tunataka wao wenyewe bila kusukumwa na mtu Wapange mipango ya kutekeleza masuala haya. Sasa sisi tutakwenda pale kwa ajili ya kuangalia jinsi ambavyo wametekeleza. Badala ya sisi sasa hivi kuanza kila mahali tunaenda kuwaambia wafanye, wanakiwa wao wenyewe wafanye bila kusukumwa na mtu. Mafanikio ndio haya sasa, kwamba hapa tulipofika unaona kwamba watu wanakuja kujifunza. Hayo ni mafanikio, na wameona kwamba tumeshafika mahali ambapo wao hawajafika na wanatamani kwamba nao wafike mahali hapa tulipo. Hiyo ni moja katika mafanikio. Lakini lingine ni kwamba tumeweza kufikia watu wengi zaidi kuliko huko nyuma tulivyokuwa tunafanya. Tumeweza kiasi fulani kupunguza ajali zinazotokea mahali pa kazi, kupunguza magonjwa yanayotokea mahali pa kazi, na hilo ndio lengo letu kubwa. Kwa hiyo ni baadhi ya mafanikio ambayo tunaweza tukasema kwamba tumefikia.